Sasa hutakiwi kumsikiliza baba yako, unatakiwa usikilize watu ambao tayari wako pale ambapo wewe unatamani kufika. Mi babu yangu alishafika, alikuwa na maisha kipindi ambacho mimi sijazaliwa. Umenielewa? Waliokuja kuharibu mali za babu yangu ni wazazi wangu ambao walikataa mila na tamaduni na desturi za kwetu, mali za babu zikapotea. Umenielewa? Kama kawa, kama dawa, uhakika yani.
Wanyama.
Kama wote. Si unaona mwenyewe nimekaa kwenye gari ya milioni 700, nani ataniambia nini?
Eh bana, mtoto mdogo.
Hela ziko kama zote, niambie.
Mbona leo kama umeanza na vibe sana chief?
Asa mimi si nimezaliwa nalo. Alafu unajua ukishakuwa na hela vibe linakuja automatic.
Okay.
Yaani ukishakuwa na hela lazima ujiamini, ujikubali, ujipende. So mimi najiamini, najikubali, najipenda na nina hela.
Okay.
Alafu na hakuna mtu ananiambia kitu chochote hata awe nani.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati uko Uganda, peji zote esku kama unakumbuka za Uganda zilikuwa zikimripoti Chief Godlove kwamba ana spend a lot of money kwenye clubs, alafu kibaya zaidi kwamba mwamba hatumii bia aina yoyote ile, zile bia nani alikuwa anatumia. Kufunga clubs za Uganda ilikuwa ni story kubwa sana. Uganda wanakufahamu kama nani hasa?
Uganda wananifahamu kama healer, lakini pia spiritual healer, lakini wananifahamu kama motivation speaker, alafu wananifahamu kama mmoja kati ya vijana wenye fedha nyingi, most billionaire wenye umri mdogo. Mfano, ukiangalia mabilionea waliopo sasa hivi, huwezi ukakuta bilionea ambaye aliwahi kuwa na pesa mimi nilizo nazo kipindi ambacho mimi nina umri huu nilionao.
Eh.
Nakwambia tafuta.
Nimeona ile wamekuweka na Mo Dewji bwana, umekutana naye?
Sasa huko umeshaanza ukorofi, huko umeshaanza ukorofi. Unajua tofautisha, mimi ni self-made millionaire, billionaire.
Eh.
Mimi ni self-made, nimejitengeneza. Umenielewa? Sasa sijataka kuzungumzia watu wengine, lakini mimi nimejitengeneza mwenyewe kuwa hivi nilivyo. Nimehustle, nimepambana mpaka kuwa hivi, au sio? Lakini pia Kenya na trend sana kule sasa hivi. Na trend Kenya kwa sababu wanajaribu kukompea maisha yangu na ya vijana wao, lakini ikaonekana kwamba vijana wa Kenya ambao wanajifanya wana fedha au wana fedha, imeonekana wote kwangu ni wadogo. It means mimi sasa hivi naiwakilisha East Africa. Umenielewa? Yaani East Africa hii, kijana mwenye miaka 28 nitafutie popote pale, chochoro yoyote atakayokuwepo, mleteni hapa afu muweke na mimi hapo uone kama atatoboa atoboi. Yaani sio kwenye hela tu, mpaka kwenye akili. Mimi nina akili kinoma yani. Yaani mimi huwezi ukanifananisha na mtu yoyote. Yaani mimi kijana ambaye anaona kabisa anataka kuwa sehemu fulani au anataka kuwa mtu fulani, akinitafuta nikampa njia lazima atoboe.
Okay.
Yaani amini.
Okay.
Yeah.
Sasa turudi Uganda. Niliona ulipo katika comedian show moja, wale wachekeshaji walikuwa na kulazimu kila mchekeshaji ataje jina lako. Sikuona mwendelezo, ni kwamba walikuwa wanataka kuokota kwako ama ilikuwaje? Kama sikosei, kila mchekeshaji alikuwa akipita pale lazima akutaje jina lako. Right? Wanakupokeaje hata wale mainfluencers wa kule Uganda? Wanakuona, yani wako na proud na kiasi gani sana kule Uganda?
Okay. Uganda ni my second home. Yaani ni sehemu ambayo ni kama nyumbani. Ni kama nyumbani na maisha tofauti na nayoishi huku Tanzania. Tanzania huku na Maybach, ukienda Uganda na G-Wagon. Umenielewa? Kwa hiyo kule nako ni sehemu ambayo naishi na natafuta maisha kule pia natafuta huku. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye natafuta kote kote. Kwa hiyo Uganda ni nyumbani, na baadhi ya watu wa Uganda na wao hawanielewi kama vile ambavyo watu wa Tanzania hawanielewi. Si tunaelewana? Hawanielewi yani hawajui mambo mengi kuhusiana na mimi. Wananiona tu. Kwa hiyo siwezi nikasema wananichukuliaje. Unajua namna anavyokuchukulia mtu ni yeye mwenyewe. Wewe huwezi ukasema mtu fulani ananichukulia hivi. Yeah. Kwa hiyo mimi sijui wananichukuliaje, lakini ni wananiheshimu na by the way naweza nikasema wananiogopa. Yaani sasa hivi East Africa hii utanifananisha mimi na nani? Yaani kijana gani ambaye utanifananisha na mimi? Hakuna.
Okay.
Hapo hapo chifu, kwa wiki hii nimefuatilia posti zako za Instagram. Karibu posti za wiki nzima, kila unachoposti, comment ambayo inajirudia sana ni kwamba mbona huyu jamaa anaonekana ana hela lakini sura haina nuru. Yani wanasema uso wake unaonekana hana furaha.
Okay.
Ni comment ambayo inajirudia sana na watu wanazungumza sana hivyo. Pengine kweli kuna kitu ambacho wiki kadhaa hizi tajiri kimekuwa labda kikufanye uso uonekane hauna furaha na nini, maana unaongea lakini wanasema mbona sasa unaonekana unaongea lakini
Una
Una
yani
majonzi.
majonzi. Okay. Kitu ambacho watu wengi hawajajua. Ukishakuwa na pesa sio kuwa na furaha. Yaani kadi pesa zinavyoongezeka ndivyo stress zinavyozidi na ndivyo changamoto zinaongezeka. Naweza nikasema pesa kuwa nayo sio kuwa na nuru. Unaweza ukawa hauna pesa na ukawa na nuru.
Sidhani kama kwenye kamera kule watu wanavyoniona wanaweza wakawa wanaona kama sina nuru, kwa sababu mimi mwenyewe nikijiona nina nuru na nimeng'aa. Wewe unaniona mtoto mdogo na miliki hela, niko vizuri, utaniambiaje sijang'aa mzee? Eh? Eh? Kung'aa nimeng'aa, lakini stress huwezi ukavuka. Ukishakuwa na hela stress lazima ukutane nazo, kwa sababu challenge zinakuwa kubwa. Yaani mtu mwenye kipato kikubwa na challenge za maisha zinakuwa kubwa kutokana na kipato chake. Kwa hiyo mtu ambaye hana pesa, stress zake yeye ni apate chakula ale. Akishakula anakojoa anaenda kulala. Sasa huyo atakuwa na stress gani? Lazima awe na nuru.
Okay.
Sasa mimi nina mambo mengi, nina watu wengi wananitegemea, nina watoto yatima, nina wajane, nina familia, nina ukoo, na watu wengine pia, na nyinyi muokote. Nikutana na watu wengine pia na wao waokote. Kipotoshi hapa na yeye anipigie simu aniambie nataka kuweka full tanki mafuta aokote, nitakuwa na nuru itoke wapi?
Kumbe anaokota sana Kipotoshi.
Mtamwoje yeye mwenyewe.
Wakati leo upo safarini bwana, upo kwenye ndege unarudi Tanzania, moja kati ya posti ambayo uliposti Instagram ni kuwakumbusha vijana kuhusu kwa kuendelea kutokaa kwenye giza, kwa maana kwenye mafanikio na nini, lakini kitu ambacho mara nyingi unakigusia ni mambo ya kiukoo. Ni kwamba kuna siri kubwa ambayo ipo kwenye mafanikio kupitia kabila labda au ukoo. Maana hata leo nimeona posti yako unasema kwamba laana za ukoo sijui ndo zinaendelea kukutesa.
Yeah. Okay, ngoja nitoe ufafanuzi kidogo. Sisi wote hapa ambao tumekaa hapa tumezaliwa kwenye familia au kwenye koo ambazo ni za kimaskini by the way. Wewe umezaliwa kwenye ukoo wa kitajiri?
Hapana.
Wewe wa kimaskini. Sasa kuna zile laana ambazo huenda wazazi wetu washai kufanya makosa huko nyuma kipindi cha maisha yao. Kama yale makosa hawakuyasawazisha, yanaendelea kuenda kwa kizazi na kizazi na kizazi. Sijui tunaelewana? Unaweza kukuta leo hii mtu anaishi maisha fulani, anateseka kwenye maisha, kumbe sio ile njia yake, ni kwa sababu tu hajui babu yake au babu yake au bibi yake aliwahi kufanya nini huko nyuma. Lakini kuna mtu mwingine unaweza kukuta ukoo wake hauna laana wala nini, lakini hawana tu uelewa wa kujijua wao ni wakina nani. Kwa sababu mimi naamini sana katika mizimu ya kwetu. Kwa nini naamini katika mizimu? Mizimu ishakufa, lakini iko na sisi kwa muundo wa nafsi. Sasa yenyewe inaona vitu ambavyo sisi kwa maisha ya kawaida hatufanyaje? Hatuoni. Kwa hiyo ukijiungamanisha na mizimu ya kwenu, automatic hata kama kuna mambo mabaya yanakuja kutokea kwenye maisha yako, unakuwa unapata sign, unaona, unajua kwamba kuna kitu kibaya kinataka kutokea. Kama kuna vitu ambavyo inaweza ikatokea labda mtu akafariki au mtu akafanyaje, unaanza kuona kabla mambo hayajatokea. Si umenielewa? Lakini pia unaanza kujua kwamba unatakiwa ufanye nini kwenye maisha ili ufanyaje, ili ufanikiwe. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi kwenye hii dunia wanateseka, sio kwa sababu walizaliwa ili wateseke, hapana. Walizaliwa waje kuishi maisha mazuri, lakini wazazi wao, mfano mimi nimezaliwa kwenye ukoo wetu, najisemea mimi, baba yangu alivyonizaa, baba azai by the way, sio?
Mama.
Mama alivyonizaa, nilivyokuja duniani nikapewa jina, utaitwa Godi. Lakini mimi mwenyewe sijajitafuta kwamba nijijue mimi ni nani yule wa ukweli. Si tunaelewana? Umezaliwa tu kaambiwa wewe utaitwa Godi, wewe utaitwa Kasamalu, utasali kanisa fulani, utakuja hapa utasoma shule hii, soma ili baadaye uje kuwa mtu fulani. Usiposoma utafeli, utafilisika. Sali wewe kusali utasali hapa. Umenielewa? Yaani tumepangiwa kila kitu. Kitu ambacho hatujajitafuta kujitambua sisi ni wakina nani. Kwa hiyo tumelelewa kwenye, naweza nikasema kwenye mifumo au kwenye muundo ambao wazazi wetu wametulea, hawajatuambia siri kuhusiana na familia ukoo zao. Huenda babu yangu mimi, mfano mimi sipendi kuongelea watu. Mimi babu yangu alikuwa chifu. Alikuwa anatoa kafara za wanyama, anachinja, lakini pia yeye ni mtu ambaye alikuwa anasaidia sana watu, yani kijijini kwake pale, kwa sababu yeye ndo alikuwa chifu wa kijiji kizima. Yeye alikuwa na mali, sio mali nyingi, lakini alikuwa ni mtu ambaye kwenye kijiji ukiongelea chifu ni mtu ambaye watu wakienda wakilima mazao wanampelekea yeye, ng'ombe akizaa watoto wengi, labda amezaa mapacha, mtoto mmoja anapatiwa. Kwa hiyo chifu anakuwa na vitu vingi, kwa hiyo yeye anaanza kuvisambaza kwa watu wasiokuwa navyo. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimeenda kuchukua ile image ya babu yangu ndo naishi nayo, lakini baba yangu alikataa. Kwa hiyo kuanzia pale kwenye uzao wa baba tukaanza kuto kuambiwa mambo ambayo babu yetu alikuwa anafanya nini, anayafanya. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo mimi kama ningekuwa watoto wengine ambao tumezaliwa kwa baba yangu, tungefata ile misingi na maelezo ambayo baba anatupa kuhusiana na dhehebu lake. Maana babangu ni mchungaji.
Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye angeenda kukata cheni ya umaskini ya ukoo wetu. Wote tungekuwa maskini kwa sababu tungefata sheria zile zile ambazo baba ametupa. Si tunaelewana? Mnanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nikapita pembeni kutaka kujua, kufumbua. Yaani mimi nilikuwa mtoto kama watoto wale wanaonekana ni watukutu na nini. Nikafumbua kutaka kujua babu yangu alikuwa nani. Huyu baba ndio mchungaji, lakini je, ilikuwaje? Kumbe babu yangu alitaka amkabidhi uchifu, yeye akakataa, akasema no, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, bla bla bla. Yuko kanisani, akaacha vile vitu vya babu. Sasa mtu alikuwa anatakiwa apatikane ambaye ana uwezo wa kuongea na babu ili amwambie kuna siri kwenye hiki na hiki na hiki, fanya hiki na hiki na hiki, utakuwa kama mimi au utapita njia zangu utatoboa. Tumeelewana? Kwa hiyo unaweza kukuta hata wewe babu yako kuna vitu alikuwa anafanya, aidha alikosea au hakukosea, lakini wale wazazi wako walivyokuzaa hawajakuambia ukweli kwamba babu yako alikuwa nani, na ili utatue changamoto unatakiwa ujue shida ni nini. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna watu sasa hivi wanateseka kwenye maisha, sio kwa sababu wamezaliwa kuwa maskini, ni kwa sababu tunaweza tukasema ni brainwash. Yaani sijui wamejazwa, naweza nikasema ni ujinga, upumbavu fulani hivi, wamejazwa kwenye akili zao.
Wamepumbazwa fulani,
Kwa hiyo wao wanachokiamini ni kile ambacho walivyozaliwa wakaambiwa, sio ambavyo wao wamevitafuta. Ndio maana kwenye hii dunia mimi naonekana labda ni kiumbe fulani, mtu wa ajabu au sieleweki, naonekana nini, kwa sababu naonekana jeuri, kwa sababu mimi siishi maisha wanaoishi watu.
jeuri fulani hivi.
Watu mimi wanavyoamka mimi naenda kulala. Sisi tunaelewana? Watu wanavyolala mimi naamka. Tunaelewana sijui? Haya, unakutana na mtu anafanya kazi labda aidha ni tunaweza tukasema popote pale. Kapewa muda wa kufanya kazi labda saa 8. Ikifika ile saa 8 hata kama ni saa 7 dakika 40 watu wamekuja kupata huduma, anasema yeye hahudumii.
Amari star.
Sawa bwana. Kwa hiyo chifu bwana, sasa kuna mtu anaweza akawa amekusikia vizuri sana akajiuliza kwamba sasa kumbe huyu chifu inawezekana hayuko sawa na wazazi wake, kwa maana unafanya kitu, unafuata njia ambazo baba yako alizikataa kutoka kwa baba yake, kwa maana babu yako wewe. Watu sasa wanaweza wakahisi kwamba kumbe huyu chifu inawezekana ana laana.
Okay. Yaani kwamba nina laana.
Yeah, kwa sababu unafanya kitu ambacho baba yako alikikataa kutoka kwa baba yake.
Yeah.
Aha. Sasa si kuna ile wanasema asiyesikiliza cha baba yake ni mtoto mtukutu.
Ndio.
Sio? Ina maana alianzisha baba yangu utukutu wa kukataa kitu alichoambiwa na baba yake. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kwanza. Umenielewa? Alafu kitu kingine, mimi ni mtu ambaye natamani kuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo baba yangu anaweza asiamini katika kile kitu ambacho babu yangu alikuwa anakifanya. Lakini mimi niliyekiamini ndio kimenifanya kuwa hivi nilivyo leo. Dini au imani ya kwake hainizuii mimi kufanya yale babu ambayo aliniachia au ambayo aliniagiza. Umenielewa? Kwa sababu mimi babu aliniagiza vitu vichache, kwamba anatakiwa nisaidie yatima, nisaidie wajane na nitoe kafara za wanyama. Very simple, ni vitu vya kawaida kabisa ambavyo dini ya Kiislamu wanafanya na watu wengine wanafanya. Lakini cha tatu, mimi huwa simsikilizi mtu ambaye hajafanya kile kitu ambacho mimi nataka kukifanya, hata awe babangu mzazi. Mfano, si nikuulize wewe, nikuulize wewe, nikuulize wewe.
Wanasema simsikilizi baba yake. Niulize. Niulize.
Haya, wewe babako ana hela?
Hana.
Babako ana hela?
Yaani anazo kwa kiwango chake.
Aha, wewe unatamani kuwa na hela kama za babako?
Zaidi ya
Unatamani kuwa na zaidi kama ya za babako. Sasa hutakiwi kumsikiliza babako, unatakiwa usikilize watu ambao tayari wako pale ambapo wewe unatamani kufika. Mi babu yangu alishafika, alikuwa na maisha kipindi ambacho mimi sijazaliwa. Umenielewa? Waliokuja kuharibu mali za babu yangu ni wazazi wangu ambao walikataa mila na tamaduni na desturi za kwetu, mali za babu zikapotea. Umenielewa? Kwa hiyo wazazi wetu ndio ambao walitufanya sisi kuwa maskini, kwa sababu wakaacha mila na desturi na tamaduni za kwetu sisi kwenye ukoo wetu na kabila letu. Wamefuata mambo yao wao ambayo waliambiwa na watu wengine kwamba ndio yanafaa. Sisi tukawa maskini. Umenielewa? Mimi nimeishi kwenye maisha ya kimaskini. Tunaelewana sijui?
na unaamini kwamba umeishi hayo maisha kwa sababu ya baba yako.
Kwa sababu angefuata ya baba ningeishi kinani, angefuata ya babu ningeishi kitajiri kabisa. Umenielewa? Haya, mtu anakataa kitu ambacho anaelekezwa na baba yake, sio? Anaenda kwenye uchungaji, ambao huu uchungaji anapewa posho 170,000. Hiyo hela ambayo mimi mbwa wangu wenyewe wanakula zaidi ya hiyo kwa siku. Sisemi kwamba ni dharau, nakupa tu mfano. Umenielewa? Kuna muda tunawasikiliza wazazi kwa mambo wanayofaa. Lakini kuna muda mimi hata wewe mzazi wangu sio vision yangu.
Mimi nina vision na maono yangu, umenielewa? Ambayo mzazi wangu anaweza asione, babu ya nani siyo majirani wasione vision nilionayo, lakini ile vision ninayo mimi, na hiyo vision anayo Kasamalu, na kuna vision ambayo unayo wewe. Vision ulionayo wewe na alionayo huyu na nilionayo mimi ni tofauti. Mimi naweza nikawa niko hapa, lakini wewe una vision yako. Mimi nikawa nataka wewe uwe zaidi ya vile ninavyokuona, lakini wewe usiwe kama vile ambavyo mimi nataka, kwa sababu wewe tayari una maono yako.
Yeah.
Tumeelewana sijui? Umenielewa? Ehe, kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumsikiliza mtu ambaye sitamani kuwa kama yeye, hata awe nani. Kama hana kile kitu ambacho mimi nakitaka siwezi kumsikiliza.
Kama
Okay.
Yeah.
unatamani kuwa kama baba yako.
Sitamani, mimi sitamani kuwa kutokuwa na mimi sitamani.
Mara nyingi tukifanya interview kwa hiki ulichokizungumza, comment zitakazokuja nyingi ni kwamba shetani anakutesa wewe. Maskini ngumu, nguvu ya shetani.
Anaendeshwa na shetani.
Mimi ni bora akaniendesha shetani akanipa hela kuliko nikaendeshwa na watu ambao hawawezi kunisaidia hata nikiwa naumwa au nikiwa na njaa. Kuna watu ambao wanapenda kuona watu wanateseka. Mfano leo mtu akionekana amekamatwa na polisi amefanya tatizo maarufu, watu wanashadadia. Ikionekana mtu kafilisika, watu wanashadadia. Ikionekana mtu mgonjwa anaomba msaada, wanasema tulisema ulikuwa unavimba sana, tulijua tu utaumwa. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sifuati vile watu wanavyofikiria au wanavyowaza, mimi nafuata mawazo yangu. Alafu tofauti, mimi namsikilizaje mtu ambaye nimemzidi kila kitu? Yaani naanzaje? Mfano wewe unakuja kunishauri mimi, wewe sasa tuachane na wale, wewe unanishauri mimi, kaa hapa nishauri, tushauriane, nishauri. Unanishauri nini? Eh? Ambacho mimi sijakifanya wewe umekifanya, unataka unishauri mimi nikusikilize.
Hakuna cha ziada.
Mimi si ndo wewe ndo unatakiwa unisikilize mimi. Sasa kwa nini mimi nikusikilize wewe? Mfano mimi sasa hivi labda naweza nikawa ndo nategemewa na familia na ukoo na nani, sio? Kwa hiyo ukoo unatakiwa unisikilize mimi kwa sababu mimi nimefanya vitu ambavyo wao wameshindwa kwa miaka yote waliozaliwa waliokuwepo hapa duniani. Umenielewa? Mfano hata sasa hivi ikatokea kuna tatizo nyumbani au mtu kafariki labda, atuombee. Naweza nikasema watasubiri kumzika yule mtu mimi nifike pale. Unalielewa sijui?
Watasubiri kweli, yani hawatazika kwanza mpaka ufike.
Mpaka ndugu wa daa ndo tunasubiriwaga tufike, ndo mtu azikwe au hamjui?
Bado.
Kuna sisi ndugu wa daa tunaoishi daa tunatakiwa tusubiriwe.
Unasikia kwani Godlove amesemaje?
Godlove kasemaje kwani?
Tuzike au bado?
Tusikie lini?
Ametuma jeneza? Kwa sababu wanajua kabisa watu wale, watu wafanyaje, sherehe ifanyike, lazima Chief Godlove pale aseme kitu.
Okay.
Tumeelewana sijui? Kwa hiyo mimi ningependa kuwapa usia ndugu zangu, tuwasikilize wazazi, tufanye ya, ila tupende kuangalia sana wale watu ambao wamefanya vitu zaidi ya wazazi wetu.
Okay.
Umenielewa? Mfano kwa mfano, mimi nimeenda kijijini kwetu, nimelisha watu karibia wilaya nzima, wamekula nyama. Watu wamekunywa pombe, wamecheza mziki, kitu ambacho sio wazazi wangu tu hawajawahi kufanya. Idadi ya watu ambao mimi nimewakusanya kule, hakuna mtu yoyote aliwahi kwenda kukusanya kama nilivyokusanya mimi. Hakuna mtu aliwahi kulisha wilaya nzima watu wale nyama. Hakuna mtu ashai kuwaita bodaboda akawawekea mafuta kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo mimi sipendi kufanya vitu vya kuangalia kwa mtu, kwa sababu mimi nafanyaga vitu ambavyo watu hawawezi kufanya. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ukiwa unanioji, unioji kuhusiana na mimi, kwa sababu ukiniuliza kuhusu mtu mwingine unanichanganya. Yaani yule mtu anakuwa amefanya nini?
Ana nini? Okay, sawa. Mimi nishai kujiuliza kwamba yeye alijuaje nguvu yake ya ndani?
Yeah.
Aliyekuwa babake ni maskini, mamake ni maskini. Unajua unapozaliwa unakuta yale mazingira ndio yale yale ambayo unakuwa. Ulijuaje kwamba una nguvu na ulipata vipi zile mbinu ambazo babu yako wewe alizifanya? Aliyekuwa tulikuwa umehadisiwa na hadithi ambayo ulikuwa umeisikiliza, pengine ilikuwa haina ukweli wako. Chief alijuaje kwamba ana nguvu ambayo iko inside?
Okay, cha kwanza kabla hujajijua kama wewe ni nani, unaanza kupitia shuruba kwanza. Unapitia shuruba, unaweza ukawa unafanya biashara, unaanzisha biashara hii, unaanzisha ile, unaanzisha, zote zinakufa. Yaani unaanzisha biashara hii inakufa, unaanzisha biashara nyingine inakufa. Unaweza ukajikuta tu pesa unapata lakini hauelewi zinaenda wapi, yani mambo vurugu vurugu. Umeelewa? Unajikuta tu ni mtu ambaye hata ufanye nini kitu kikubwa akifanyiki kwenye maisha yako. Mimi nilifikia time nilikuwa na ofisi na kila kitu. Yaani mimi nilikuwa tayari na maisha yangu. Lakini yale maisha yalivurugika kiasi ambacho mimi mwenyewe sikuelewa. Kumbe nilikuwa napitishwa kwenye njia ambazo inatakiwa nifike sehemu nije nijitambue. Tumeelewana? Kwa hiyo baadaye kuna mtu alikuja akanishika mkono, ndo akanionyesha njia kwamba chief, sikia, huku utateseka, utafanya kila kitu, kitagoma, kitafanyaje, lakini sikia, Kutana na huyu, nenda akakuonyesha wewe ni nani. Kwa hiyo kitu kinachowasumbua watu ni kuto kujitambua. Yeye amekuja kufanya nini kwenye hii dunia. Unaweza ukakuta wewe Kasamalu unahangaika sasa hivi, sio wewe ni mwandishi wa habari, ufanikiwi kwa sababu sio kitu ambacho ulizaliwa kuja kukifanya kwenye hii dunia. Umeelewa? Mfano, labda kuna wengine wamezaliwa aje kuwa mganga wa kienyeji, lakini hafanyi uganga, yeye anahangaika anataka kuwa mchungaji. Automatic huyu mtu atasugua gaga.
Atoboi.
Yaani hawezi kutoboa. Mtu amezaliwa aje kuwa labda, naweza nikasema mtu amezaliwa kwenye hii dunia labda aje kuwa ni mwigizaji au aje kuwa ni msanii au aje kuwa mwigizaji, anaenda kuwa msanii wa kuimba. Huyu mtu atoboi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni kujua, yani kuwa na ile nguvu ya kutambua, kujijua umezaliwa kwenye hii dunia kuja kufanya kitu gani.
Fanya nini?
Kwa hiyo mimi nimepitia hizo changamoto zote. Nilikuwa nafanya, unaanzisha biashara inakufa, unaenda unasajili sijui nini, unafungua. Mwanzo unapofungua wateja hivi, baada ya wiki unakuta kitu kimezima, hakuna mtu ambaye anakuangalia. Watu wanakutema mate, wanasema huyu ameisha. Umenielewa?
Hapo hapo chifu, wewe ulishikwa mkono na mtu akakuonyesha kwamba unatakiwa upite hapa na pale, ambaye anakuja kujiunga na jicho la tatu.
Yeah.
Wewe unawezaje kujua kwamba huyu mtu ana 1 2 3 vinamtesa, ndio maana labda mambo yake haya hayaendi sawa?
Mzee, mimi ni spiritual healer. Umenielewa? Mimi nina uwezo wa kuangalia, kumjua mtu huyu wa kweli, huyu sio ukweli. Huyu anapitia nini kwenye maisha ambacho kinamfanya awe hivi. Lakini ni ubaya, siwezi nikakaa nikaanza kusema sijui fulani na fulani anafanya. Mimi sio kazi yangu hiyo. Mimi nahitaji watu ambao wako serious kwamba wewe chief, wewe mimi nimekuja tukae mezani. Umenielewa? Mimi nina shida. Lakini shida yangu nimefanya hiki na hiki kimegoma. Nifanyaje? Umenielewa? Mimi na watu wengi ambao wako nje, wako Marekani, wako Canada, wako Kongo, wako Kenya, na watu mbali mbali sehemu tofauti tofauti, ambao watu wote mimi ndo niko nyuma yao. Mimi ndo nawaambia sikia, wewe ili utoboe hiki unachofanya sio kitu chako, fanya hiki. Na anafanya anatoboa. Wewe sikia, kwenye hiki kitu unachofanya ni kitu chako, lakini unakosea hapa na hapa na hapa. Umenielewa? Anafanya anatoboa. Umenielewa? Sijui. Kibaya ni kwamba sio kila mtu anakuja anapenda media. Umenielewa? Wengine hawapendi kuonekana kwenye TV hivi, aje aonekane labda amehojiwa au ajirekodi. Wengine wanaogopa. Mwingine amefanikiwa lakini anaogopa akisema amefanikiwa kupitia mimi watu watamuona Freemason. Kwa sababu watu tayari wameshawekwa ujinga kichwani, wameambiwa kwamba mimi ni Freemason. Umenielewa? Kwa hiyo mtu anaishi maisha ya hofu, ameshafanikiwa lakini ana hofu kusema kwamba amefanikiwa kupitia fulani. Lakini anachokifanya, anakutana na mtu ambaye ni ndugu yake au rafiki yake au nani, anaambia sasa sikia, wewe unateseka, mimi amenisaidia mtu fulani. Umenielewa? Embu sio rahisi kukutana naye, lakini kuna protocol ambazo unatakiwa ufanye. Wewe fanya hivi, utamkuta kwenye group, atakuelekeza mambo yako, utakuwa sawa. Umeelewa? Sijui. Kwa hiyo afu nyinyi na nyinyi mnazingua. Nyinyi si mlienda kumhoji yule binti kule nani wapi kule?
Nilikuwa nataka nije hapo. Yule binti Agnes, kama unakumbuka, alisema kwamba wakati anaonana na chief, yani kwamba hukumsupport mtaji, lakini kuna kauli tu ulimwambia, baada ya wiki demo akajua kwamba yeye ni nani na akafanikiwa. Akasema kwamba Chief Mreni vile vile akikuongelea neno kwamba utakuwa hivi na utakuwa kweli. Hapo kwenye maono ambayo unayo kwamba how chief akimwambia mtu kwamba utakuwa mtu fulani, huwa anakuwa. Ndio nilikuwa nataka nije hapo kwa sababu alisema kwamba watu ambao hawapo katika group la jicho la tatu kama sikosei, wanachelewa vitu vingi sana, na iwapo watu watachangamkia hii fursa kuwa karibu yako wewe, kwamba tunazungumza sisi tungekuwa katika nchi ambayo tuna vijana matajiri wengi sana.
Yeah.
Cha kwanza nataka nijue nguvu ya kumtabiria mtu na nguvu ya kujua kwamba kitu gani ambacho mtu kinamsibu, chief anajuaje? Na kingine, kwa nini unapowanyanyua vijana wengi huwa unapenda kuambia kwamba wewe nguvu yako ndani ni nguvu hii na sio hii?
Sawa.
Unaonaje? Unaona sisi wengine hatuzioni.
Okay, cha kwanza unatakiwa ujue mimi ni mimi hapa sasa hivi tumekaa tunaongea na nyinyi, lakini kuna muda ambao mimi naweza nikawa ninaongea na watu ambao nilishawaambia mwanzo kwamba kila mtu ana ancestors, ana mababu zake, ana wale wazee ambao walifariki kwenye ukoo wake ambao ndio walikuwa waanzilishi wa ule ukoo. Popote anapopita yuko nao, lakini wale ancestors hawakusaidii kama bado hujajiungamanisha nao. Unaweza ukakuta unaenda kwa mganga kwenda kutaka mganga akutabirie vitu ambavyo unavijua. Unaenda kwa prophet na au mchungaji, unataka mchungaji akakwambie kwamba wewe unasumbuliwa, kila kitu unachofanya akiendi, wakati unajijua kabisa. Sio, umenielewa? Yaani mfano mimi naendaje kwa mtu kumuuliza mambo kuhusu mimi wakati mimi ndo ninayejijua? Kwa hiyo watu wengi ni wapumbavu.
Na hawana akili. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nilicho nacho nina akili, lakini pia nina uwezo ule mwingine ambao siwezi kusema ni uwezo gani. Si tunaelewana?
Tunajiungamanisha vipi na hao ancestors?
Aha, kujiungamanisha na ancestors bro, ni lazima kuna process na mimi, kwa sababu ni lazima na mimi nipate chochote kitu kwenye kukuelekeza. Na kuelekezaje bure? Mimi ni babako. Babako mwenyewe umefikia miaka 18, umemaliza shule kakutoa nyumbani, kasema kapambane. Sasa mimi naanzaje kukwambia wewe wazee wako wako hivi na hivi na hivi? Ah, mimi nanisaidia nini?
Walikuwa wanachinja kila mwisho wa mwezi.
Kwa hiyo hii ndio biashara ambayo sasa inamweka.
Hiyo sio biashara. Hiyo sio biashara mzee baba.
Hicho ni nini sasa kinachofanyika?
Hiyo sio biashara.
Ni huduma.
Hicho kinachofanyika ni huduma.
Huduma.
Umenielewa?
Kama vile tunavyoenda kanisani.
Kuna biashara afu kuna huduma, kama unavyoenda kanisani. Hii ni huduma kwamba, na ndio maana sijataka kila mtu. Umenielewa? Nimetaka watu tu wale ambao wanajijua wanatamani wabadilishe maisha yao, kwa sababu hatuwezi kuwa matajiri wote. Umenielewa? Lakini mimi nina uwezo ambao sipendagi kuongelea uwezo wangu, tuachane na hayo.
Sawa, tumeongea sana, tumalize ndugu yangu. Ulipigwa Uganda kule bwana, umetuambia.
Hii sio kupigwa. Sasa uwezo ukapigwa kitu ukiwa una. Ukiwa na kitu unapigwa. Umenielewa?
Dola 1000.
Dola 1000 kwa hela ya Kenya ya Uganda ni milioni 1, milioni 3,640,000 na. Hebu angalia hapo rate sasa hivi ni ngapi? Ila nimepigwa milioni 3,600,000 na ngapi?
Sawa, kwa kibongo bongo milioni 2 laki 7 kama na 60.
Kwa kibongobongo ni milioni 2,760,000. Kiatu hiki hapa.
Louis Vuitton mwenyewe.
Hii hapa, hii yenyewe Google mzee.
Au askani.
Scan hapa mzee, hii hapa Google hii hapa.
Tuna Simba sasa kuskani ndugu yangu vingi.
Hamna hata simu. Hii hapa pure.
Umechapisha yale maelekezo bwana, wanasema da, kwa hiyo chief kapiga milioni 10 na mwilini.
Sio milioni 10 na. Sasa hizi gold mzee unaongea nini?
Pale si ukutaja hizi gold, ulitaja tu nguo na viatu.
Yaani hapa mzee, yani ukikutana na mimi ukiniibia hapo umeiba vitu vizuri.
Bwana, kuna kitu moja inasema kwamba unataka utajiri masharti utayaweza kuvaa nguo nyeupe tu.
Yeah.
Leo alituambia tuvae nguo nyeupe, kama tuvae nguo nyeupe.
Umevaa nyeusi.
Kavaa nguo nyeusi.
Haya, ngoja niwape siri kwenye nguo nyeupe. Nawaibia tu vitu vidogo vidogo ambavyo mimi navijua. Mtu ambaye anaona kabisa yeye kwenye maisha yake hana nuru. Yaani akifika sehemu watu wanamchukia bila sababu za msingi. Wapo watu wa design hiyo. Mtu anafika sehemu watu wanamchukia for no reason. Hawampendi. Umenielewa? Mtu anafika sehemu anaona alikuwa anatakiwa apewe kazi, lakini ile kazi yake anapewa mtu ambaye hana uwezo kuliko uwezo alionao yeye. Umenielewa? Mtu anafika sehemu ana degree, amesoma, yuko vizuri, lakini mtu anaenda kupewa kazi ni mtu ambaye haeleweki. Tumeelewana? Mtu kuna mwingine ndo kama hao ambao unasema mimi napata pesa sijui zinapotea, mimi sijui nikianzisha biashara zinakufa, mimi sijui nyota yangu sijui imeibiwa. Hakuna mambo hayo. Umenielewa? Ni wewe tu hujijui ni nani, haujitambui umezaliwa kwenye hii dunia uje kufanya kitu gani.
Nini?
Umenielewa? Kwa hiyo nguo nyeupe, mtu ambaye unamkuta yuko clean, achana tu na nguo nyeupe. Mfano wewe umekuja hapa kwenye interview hujanyoa ndevu, hujaziweka vizuri, umenielewa? Kwa hiyo kuna namna fulani unatakiwa ujiweke smart, unyoe ndevu, uziweke vizuri kichwani. Si amnioni mimi niko clean, sio? Kwa hiyo mimi nikifika popote naonekana. Hata kama nitakuwa nimeenda kinyonge hivyo watu watajua chief kaingia hapa. Umenielewa vizuri? Hata nikienda sehemu kuongea na mtu, kama kuna biashara naenda kufanya naye au kuna kitu ambacho ilikuwa natakiwa anipe, kwa namna yoyote kitakuwa cha kwangu tu na atanipa kutokana na muonekano wangu. Lakini kitu kingine watu ambacho hawajui kuhusiana na nguo nyeupe au mavazi meupe, mavazi meupe ukivaa yanaonyesha utajiri, unaanza kureflect, yani unavuta ule utajiri sasa wa kwako ambao ulikuwa unatakiwa uwe nao kwenye mavazi meupe. Ukivaa unaanza kuvuta ule utajiri ambao ulikuwa wa kwako. Kwanza unaanza kuwa msafi. Nguo nyeupe ikichafuka inaonekana. Sisi tunaelewana?
Tunakuelewa.
Nguo nyeupe ukienda sehemu yoyote ukifanya tu mizinguo watu wanajua kabisa yule mwenye nguo nyeupe ndo kafanya mambo haya ya mizinguo. Kwa hiyo unatakiwa uwe umenyooka na uwe ni mtu ambaye unajua kabisa hapa mimi naenda labda kuomba kazi. Mnanielewa hapa ninachotaka niwaelekeze nyewe watu?
Tunakuelewa.
Kwa hiyo nguo nyeupe zina siri nyingi, lakini siwezi kuzizungumzia kiundani kwa sababu nitaanza kutoa elimu bure.
Si.
Mimi sijazaliwa hivyo.
Na
Na hii
Mimi
hujazaliwa uelimu
nyeusi.
babu yangu aliniambia kama niko vizuri kwenye kitu chochote sitakiwi kukifanya bure.
Okay.
If you are good in something, don't do it for free.
Okay. Na nguo nyeusi?
Yeah. Okay, nguo nyeusi kwa mwanaume, hii kwa wanaume sisi. Mwanaume yote ambaye anavaa nguo nyeusi, kwanza anakuwa na mvuto, anavutia wadada, anavutia pesa, anavutia muonekano wake, anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye mfano hapa angepita mdada yoyote mzuri, ningewaonyesha nguo nyeusi zilivyokuwa zina nguvu. Sio nguvu za hizi pete nilizovaa. Angepita tu mdada yoyote mweusi, Eti mweusi hata mweupe. Hamna mdada huko? Hamna. Angepita mdada yoyote au tungeenda sehemu yoyote niende kukopa. Yaani nataka niende nikakope hela. Nikipiga hivi black full, nikifika pale nakuwa na mvuto. Umenielewa? Alafu nguvu za universe zinakuwa ziko na mimi. Kwa hiyo nakuwa najiamini. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo ya nguvu za ulimwengu. Nikisema universe ni ulimwengu. Kwa hiyo zinakuwa na mimi. Kwa hiyo nikitaka kufanya kitu chochote kinapita. Ila sio ndo mkavae nguo nyeusi kila siku. Sijasema hivyo.
Taaribu. Taaribu.
Sijasema hivyo, mtaharibu siku moja moja kama hivi.
Sawa bwana Chief, tumeongea mengi sana ndugu yangu jua.
Sawa. Sorry, kuna moja la mwisho la kukazia hapo. Kuna video ya kimoja alishare. Bado chief anatupiga chenga. Anafanya kazi gani? Alijirekodi Uganda nini? Mtaka kujua utajiri wangu unaupata wapi na nini? Tegua kitendawili hiki chief, kwa sababu limekuwa ni swali. Wewe mwenyewe pia tunakusikiliza dakika za mwisho unasema pambaneni, kazeni.
Yeah, pigeni kazi. Mbona Kipotoshi ni mchekeshaji amenunua gari ya msemi? Au kwa sababu yeye ni mchekeshaji?
Au nyiko
Ana magari mengi.
Hapa itabidi mimi niingilie nimuulize. Yaani
Mpeni mic kwanza.
sawa.
Hapa ndo
Mpeni mic.
Mimi nauliza.
anauliza swali.
Watu wengi wananiuliza sana mimi chief. Itabidi ujibu hili. Kwamba
Waluniolo. Ai.
Endelea tu.
sawa, ni wachache wameelewa.
Ngoja, nikikwambia hivi utaanza.
Watu wengi wananiuliza yule jamaa yako anafanya kazi gani? Hilo la kwanza. Mimi binafsi, yani watu wana, yani wewe unatamani watu wakuite, yani Chief Godlove wamtambue kama nani?
Aha.
Yes.
Chief Godlove wamtambue kama tajiri. Tajiri.
Ambaye anafanya kazi gani?
Tajiri sio lazima uwe unafanya kazi fulani. Unaweza ukawa ni tajiri tu.
Okay, sawa. Twende la kwanza lile. Wananiuliza Chief Godlove anafanya kazi gani yule jamaa yako? Mimi hapa sasa. Wewe unisaidie kujibu leo hapa.
Okay. Aha, jamani ambao mnamuulizaga Kipotoshi kwamba mimi nafanya kazi gani? Jamani, mimi binafsi ni motivation speaker, lakini pia ni spiritual healer, lakini tatu zaidi ni mtu ambaye naweza nikakushika mkono nikakuonyesha utajiri ulipo na sehemu ambayo mimi nimeupata.
Okay. Kuna watu alikuwa anasema kazi yoyote ambayo mtu akiwa anafanya inaonesha kwamba pesa inaingiaje na inatokaje. Matumizi yako ni makubwa zaidi tofauti na kile ambacho unakifanya, kwa sababu wapo watu ambao ni motivation speaker hawana hela kama hizo, na kama umesema watu pengine unatoa hiyo huduma, watu wanajiunga kwenye nguvu ya tatu kwa pesa ambayo unahitaji ni extra.
Hiyo ni kitu cha nani, yani ni msaada.
Sawa, tudili kwenye hizi kazi tatu hizi kazi tatu ulizozitaja.
Yani hizo ni taka taka.
Kuna watu wanazifanya hizi kazi lakini hawana maisha kama hayo, na watu wanasema hii ni calculation ndogo tu inaonyesha kwamba bana, ukiwa unafanya hii shughuli pesa yake ni hii. Yaani hiyo kazi ambayo unasema unaifanya ukilinganisha na matumizi yako ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Hapo watu wanaona kama wanapigwa.
Sawa, sasa cha kwanza ni kutoe hofu. Nishazungumza hapa kwenye interview kwamba mimi tayari nilishajiungamanisha na ancestors. Nina watu ambao wako nyuma yangu. Sio watu wa kuonekana, ni watu ambao wananionyesha pita hapa, pita hapa, hapa usipite. Umenielewa? Hapa ukienda utajikwaa. Umenielewa sijui? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akafeli kama mizimu ya kwao inamuongoza. Sio mizimu yangu mimi kuongoza wewe, ya kwako wewe. Ya bibi si tume RP juzi.
Yes.
Sasa bibi ukaenda ukasema sasa bibi sasa hivi naomba niongoze bana. Hata kama wewe haukuwa vizuri lakini mimi nataka niwe vizuri. Kuna vitu wewe unaviona mimi sivioni.
Okay.
Umenielewa?
Sawa.
Ehe, la mwisho.
La mwisho. Juzi hapo kuna sakata lilitokea, watu wengine wakawa wamenicheki mimi. La nani yule?
Hapana, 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 hapana.
Najaribu sasa.
Sikiliza, sikiliza, achana na hivyo.
Okay, sitaji jina lakini nataka nimalizie nielewe.
Sawa, achana navyo, achana navyo, achana navyo.
Sawa bwana Chief, basi tumalizie, tumalize ndugu yangu.
Ushaanza kuzingua, achana kuzingua.
Karasha.
Kutaja majina ya watu sitaki.
Sitaji jina.
Sawa, sitaki, achana navyo. Uliza lingine.
Okay. Okay, pengine hii sasa sitaji jina la mtu yeyote.
Kwani unawaigiza watu laliu marafyale?
Okay, basi tuachane nayo.
Niulize maswali yangu mimi.
Ni hayo tu nahisi. Pengine nikipata mengine ambayo watu wananiuliza nitajibu.
Yeah.
Lakini kama ili la kazi gani unafanya ni hilo ambayo alikuwa ananiuliza na namna pesa ambayo unaingiza na matumizi yake.
Sasa nisikilize, ngoja nikwambie. Watu wengi wanatamani kujua kazi yako ili wajue kiwango cha kukuheshimu. Yaani wajue wanakuheshimu kuanzia wapi, wanamalizia wapi. Lakini wengine wanatamani kujua kazi yako ili wakuangamize. Umeelewa? Ili waende wakazibe pale ambapo wewe ndio unapategemea.
Si tumeelewana? Kwa hiyo kazi yako kama haihitaji matangazo, hutakiwi kuitangaza. Umenielewa sijui? Mimi ninafanya kazi na ancestors na mababu zangu huko. Kama ni wateja wao wananiletea wao wenyewe. Sina haja ya kukaa kuambia watu kwamba mimi natakiwa nifanye biashara fulani. Mimi sitaki kudanganya mtu. Ningekuwa nataka kudanganya mimi nina hela. Ningechukua tu hela, ningechukua duka hapa nani wapi hapa Mlimani City, ningeweka hata nini restaurant, ningeenda sijui wapi huko nikaweka vitu nikaanza kusema hivi ndio vinavyoniingizia hela. Tumeelewana sijui? Huo uwezo nao hata kesho. Lakini sitaki kudanganya watu. Mimi ni mtu ambaye natakiwa niwaonyeshe watu njia za kweli. Kwa hiyo sitakiwi kumwaminisha mtu kwamba akifanya kitu fulani ndo atatoboa. Umenielewa? Inatakiwa mtu ajue kabisa kwamba anatakiwa afanye kazi yoyote. Cha msingi tu asikosee na ajue anatakiwa afanye nini. Basi. Yaani watu wengi hawajui kwamba kutafuta kazi ya mtu wanapoteza muda kuliko kutafuta kazi ambayo itawafaa wao kutoboa. Kuna mtu yupo sasa hivi amekaa kijiweni, hana hata 100. Alafu mimi nimevaa kiatu cha milioni 6, milioni 3,640,000. Mkononi na pete za dola 5,000.
Unasema yule ana ex bwana hana hela.
Sasa mtu ana act hana hela na Maybach hapa mzee baba hii milioni 700. Umeelewa? Kuna ile pale 200 ngapi? Kuna hii hapa 200 ngapi? Mtu anaigiza anaigizaje? Alafu mtu anaigiza hawezi hata kawasha hizi gari zikawa on 24 hours bro. Toka mko airport pale mmenipokea, gari ziko on. Alafu mimi sasa hivi sio wa kujielezea. Mimi sio wa kujielezea eti jamani mimi nina hela au sina. Mimi nina hela, sitaki kumuelezea mtu. Labda kama wanataka waje niwakopee, lakini sio aseme eti kwamba nianze kusema oh mimi nina hela, inanisaidia nini? Haya, mtu hana hela namwambia mimi nina hela, yeye hana. Ananishauri nini sasa mimi? Hizo hela zangu zinamsaidia nini na umaskini wake? Eh?
Hatari sana.
Wewe niambie hela zinamsaidia nini na umaskini wake? Mtu hana hata 100, alafu mimi nina hela na anataka ajue kama mimi ninazo au sina.
Wakati yeye hana.
Zinamsaidia yeye hana, zinamsaidia nini? Alafu sasa hakuna, unajua utofauti wa mimi na watu wengine.
Anamaliza bando bure.
Nyie mkija kunioji mimi, mnanioji kuhusu hela. Yaani mnanioji masuala ya fedha. Umeona sasa? Kwa kuna utofauti kati ya watu wengine mnaowahoji na mimi. Mimi ukija kunioji unanioji kuhusu fedha. Ina maana mimi ni mtu wa fedha, mtu wa hela. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna swali lingine nimalize?
Tumalize labda tu bwana na safari ya Uganda, lakini pia chochote kwa wale watu wako ambao sasa ni watu ambao umekuwa unakutana nao kwenye hayo maisha mengine ya jicho la tatu na ambao pengine wanatamani.
Okay, mimi by the way niseme sio lazima mtu ajiunge kwenye familia yangu ili afanikiwe. Anaweza akafanikiwa kwenye kile anachokifanya akijijua tu, hata akienda kuuliza kwao. Kuna mwingine anaweza akawa anateseka sasa hivi ni kwa sababu tu hajawahi kwenda hata kupalilia au kufanya usafi kwenye kaburi la babu yake. Mwingine hajawahi enda hata kufanya usafi kwenye kaburi la wazazi wake, mama yake, baba yake wamefariki muda mrefu. Yuko mtaani hapa da anatangatanga tu. Umeelewa? Sasa watu ambao wanakumbuka kwao, watu ambao wanasaidia watu, watu ambao wanataka kufanikiwa, ni lazima ujue protocol na misingi. Ili ufanikiwe unatakiwa ufanye nini, upite wapi, ukutane na nani, nani wa kukushika mkono akuonyeshe njia. Mimi siwezi kwenda barabarani tu nikamshika mkono mtu nikasema wewe una nia twende. Mtu anitafute, nione jitihada zake, alipe. Mimi mwenyewe kufika hapa nilipofika nimelipa. Yaani kuna mambo mengi, yani kuna malipo nimeyalipa mimi ni makubwa kuliko malipo ya hivyo vitakataka hivyo. Si tunaelewana? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mtu lazima alipie. Hakuna vitu vya, yani mimi siwezi kukubali.